Neno la siku ya leo, but we will pray first before we get the word, ndio tuweze kubarikiwa. Can we pray? Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa kutupatia nafasi ya kuweza kukutana ndio tuweze kubarikiwa katika neno. Nipe usemi, hekima na busara za kuongea neno lako vile ungependa liwafikie watu wako. Naomba kila mmoja wao akabarikiwe na neno la leo, akiwa hapa na akiwa mbali, ukakutana na haja zetu zote kulingana na utajiri wako katika Kristo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tukae. Sasa ningependa kuuliza kama mlisalimia jirani. Unajua roho ya suspicion si mzuri wakati mtu anahubiri, kwa sababu ukikosa kusalimia jirani na umuone, una suspect huyu huyu huyu. The spirit of suspicion blocks the flow of the Holy Spirit. Amen. Si sasa hata wewe umesikia relaxed. Umeona ni mtu mzuri, kumbe ana smile. Kumbe hata hanishukii. It's good. Nataka kuongea juu ya spiritual thieves who come in the night and what they steal. Waizi wa kiroho wanaokuja usiku na ni nini wanaiba. Na kabla hatujaangalia vile wanakuja usiku kufanya wizi, kwa sababu ningependa tuone Job vile alikutwa na waizi wa usiku na kile waliimba. Leo nitasoma scripture nyingi niwaonyeshe vitu vile Kristo aliweka ndani yako ambazo they are susceptible to be stolen. They can be taken away. They can be removed from you. Na zikishaondoka, kuzirudisha ndio inakuanga very hard. Sometimes somebody dies without them ever returning. Na ukiangalia Revelation chapter 2 verse 25, leo uwe tayari kusoma maandiko mengi mengi kwa sababu hizi vitu zimeandikwa kwenye sehemu nyingi za Biblia. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 25. Biblia inasema kwa Kiswahili, ila mulicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Hiyo ni instruction ya Bwana Yesu mwenyewe. Amesema kile ulicho nacho ushike sana. Wakristo wengi hawajui ni nini tuko nacho, lakini tunaambiwa kama unajua ushike sana. Kiingereza King James kinasema hold fast. Kwa hivyo ni kusema utashika mpaka mikono ionekane umeshika. But then what are we holding fast? That is what we see today. And why are we holding fast? Alitupatia hiyo information chapter 3, Ufunuo ya 3 mstari wa 11. Ufunuo 3 verse 11. Anasema ni nini kitu, anasema ni kitu gani kinafanya tushike sana? Naja upesi, shikeni sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Again, imekuwa repeated ya kwamba there are some things we should hold fast. Kuna vitu tunatakana tushike sana isiibiwe na mwanadamu. Kwa hivyo ni kumaanisha shetani anatumia wanadamu, wanakuja usiku wakiwa ma agents, wakiwa ma spirits, and they are spiritual thieves. Their work is to steal. Si tuliimba Sunday school, shetani hana mikono, hana mikono, hana mikono, hata nataka kutumia yako yako. You see? So the devil, ile siku watu wa Mungu walienda wakashikana na shetani, ndio shetani aliharibika zaidi. Mbeleni hakuwa ameharibika hivi. Lakini wakati watu walienda wakasubmit kwake, wakamworship, akawaonyesha kutoka kwa mwili waende kwa watu, that is when our world crumbled. Kwa sababu mbeleni alikuwa anatumia demons peke yake. Na demon ikiambia I rebuke you in Jesus name, inaondoka. Wanadamu, spirits za wanadamu is very difficult. Kile kizi inasikia tu ni the written word. So kama haukumbuki maneno zitakufanya vile zinataka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mostly hizi vitu mnasikia spiritual husband, spiritual wives, Mostly zinakuanga watu tu, halafu wamepewa empowerment na nguvu za giza, wanapaa juu, wanaingia kwa bedroom bila kupitia kwa milango, and they do their thing and go. But there is a reason why they do these things. Hawafanyi hivyo kwa sababu wana enjoy. Wanafanya hivyo kwa sababu kuna vitu wanataka kutoa kwa watu ambao waliambiwa washike na nguvu. Mtu akishika kitu na nguvu, unamfanya nini ndiye ashirie? Unampiga. Mtu akishika kitu na nguvu hivi, unampiga, atawashiria. Ama unamletea kitu ingine anapenda zaidi aone, akienda kuchukua hiyo awashirie hii. So hiyo ndio game inaendelea. Ukionekana umeshika sana vitu vile Yesu alisema tushike sana, hold fast, then diverting tactics will be applied on you. Unaletewa kitu ya kukudivert. Ndio kile umeshika uache, unyang'anywe hii. Na hizo umeshika mpya zinakuwa ni bure. Hold fast. So verse 11 inatuambia, I'm coming soon. Shika sana ulicho nacho. So we have thieves that want to steal something from me and you. And the Bible is advising us to hold fast. So spiritual things can be stolen. Spiritual things ni hizi mnapokea tukihubiri. Ni zile unapokea wakati una meditate the word of God. Ni zile unapokea wakati uko into prayer. Ni zile unapokea wakati umelala kwa kitanda chako. Na Bwana anakuja, malaika wanakuja, wanakuweka vitu ndani ya maisha yako. These things are stealable, they can be stolen. Kwa hivyo lazima ujue kuhold fast. Ujue hiyo kitu nimepata, I have to hold fast. Na pengine nitawaonyesha kadhaa kabla time zangu kuisha. Kuna kitu Yesu alisema Matthew 24 verse 43. There is something that Jesus said. Matthew 24 verse 43. Yesu alisema Matthew 24 43, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayo kuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Biblia inatuambia kwamba mwenye nyumba kama angejua thief atakuja wakati gani, angelala, angekesha, ndio mwizi akija asiibe kitu kwake. Unfortunately, hao waizi wa kiroho hawakupigii ripoti, hata hauwezi kuona dalili. Hata kama unalala saa 4 ya usiku hauwezi kusikia na leo watakuja, hauwezi kusikia, hawapeani dalili. Maana ni waizi, wanajua wakipeana dalili there will be no more sleep. Utaamua leo silali na uoge macho na maji baridi. Kwa hivyo zinahakikisha hakuna sign yoyote. Then they come in the night, wanakufungua vitu pole pole. Nilikuwa na experience ya mwizi kunikujia wa usiku kule mjini Hispania. Nimeenda kuhubiri kule, nimelala nyumba ingine iko hapo. Alafu nimeomba vizuri, nimelala. Alafu usiku nina sense kama kuna mtu kwa nyumba, lakini sijui anafanya nini, lakini nikasikia ni kama ananiguza mkono mmoja. Alafu nikaamuka. Kumbe sijaamka physically, nimeamka spiritually. Kuamka nikaangalia, nilikuta nimefungwa mikono. Nimefungiwa kitanda hapa juu mikono. Nikaangalia haraka nione nani amenifunga. Nikaona amesimama hapo, dirisha iko wazi. Amesimama hapo, mguu mmoja iko nje, mwingine iko ndani, akiangalia kama nitajua vile nitafanya. So he was a thief. Kuna kitu alikuja kuiba kwangu. Na vile alifaulu kunifunga mikono ndio sijajua mpaka leo. Okay, nilijifungua speed na niliweza kumshika. But you see, alinionyesha kwamba kuna mahali nimelala kiasi. Maana akifunga alinichukua pole pole hivi. Anafunga. Nilikuwa nikifanya nini? Nilikuwa nimelala. Kwa hivyo alikuwa ananionyesha spiritually umelala kiasi. Maana sijachukua kitu lakini nimefaulu kukufu. Kwa sababu wakati nilimshika na mkono, nilimshika na huu, ile speed niliruka nayo kutoka kwa kitanda mpaka kwa dirisha, he did not go far. Nilimshikia hapo tu nje. Aliniambia hakuna kitu nimechukua. That is what he said. So he was a thief.
Hata si kuniua, alikuwa amekuja kuniua. He wanted to steal vitu ambazo ni stealable, vitu ambavyo vinaweza kuibiwa. Amen. Okay, we'll see them, we'll see them. So they are thieves. Sasa huyo ni Harrison, na wewe kama hukujisikia uliporwa mpaka ukiamka hivi unaanza kusema mimi naonaga kama hakuna Mungu, na ni kuibiwa, umeibiwa usiku. Kwanza ukiona ulilala vizuri na asubuhi umeamka very discouraged. Things were stolen in the night. Umelala vizuri, asubuhi umeamka na temper haieleweki. There was a thief in your house in the night. Umeamka asubuhi, mambo imetendeka mengi ya bahati mbaya. There must be asubuhi hiyo mbaya, because Biblia inasema there is a day called the day of evil. The day of evil, Biblia inasema inakunjanga kwa everybody in the world. The day of evil ni siku ile shetani anaamua leo ni kwa fulani. It is called biblically the day of evil. Na Paulo aliongea juu yake akasema, uvae silaha zote ndio uweze kusimama the day of evil. Hiyo ni Ephesians chapter 6. It has written the day of evil. Wacha tuangalie Job. Siku yake ya uovu ikafika. Yake ilifika ama haikufika? Haya, siku ya Ibrahim ya uovu ilifika. Siku ya Lot ya uovu ilifika. Na tunajua vile kilitendeka. Siku ya Musa ya uovu ilifika. Yeye aliambiwa atakufa, hakupatiwa chance ya kuona the next day. His day of evil, he had to die. Maana si tulisomea pale kwa Bunyara Road, aligonga mwamba. Na kwenye 1 Corinthians chapter 10 inasema mwamba ni nani? Kwa hivyo Musa alipogonga Yesu, hakukuwa na kusameheana, ilikuwa awajoin kule mbinguni. Sio vitu yote unagonga. Kabla hujagonga, angalia na ujiulize, mawe inawezaje kutoa maji? Unajua kuna mtu anaweza kuwa na kusupport financially na umugonge usipojua ni Yesu iko ndani yake. Ndiye alikuwa na kusupport. That is why we should be very careful with the people who are around us. Tusigonge mtu tufikirie ni mtu tumegonga na kumbe ni nani tumegonga? Ni Yesu mwana wa Mungu. Na Yesu anaingia yote anataka, huwezi kumdictatea. Ate Baba Mungu ondoka kwa Mary. Mary hakuangi straight. Wewe shauri yako. Yesu anaingia yule anataka. Na kuna siku aliamua kuingia kwa punda. Ni vizuri kumwambia punda inanuka, haiogi, inalala nje kama lori. He chose there and he entered. Na punda ikatoa unabii. Ikaongea na Balaam. Kuna siku ingine aliamua kuingia kwa nini? Kwa nyoka ya shamba imetengenezwa, akaingia hapo ndani. Watu wakimwangalia wanapona. Akiwa ndani ya nyoka. You can't tell him that is a snake. Kwanza snake ni baya sana. Umetumia very bad image. Ukitumia lion. But he chose. Hivyo ndivyo hata kwa kanisa, he can choose to enter somebody despisable, but it is Jesus. Na wakati wa Naaman, huyo Yesu ndiye aliamua kuingia ndani ya msichana wa kazi. Ndiyo Naaman akaone Mungu ndani ya Elisha. Amen. So wakati Yesu anaingia kwa watu wakubwa, it is easy to recognize him. Lakini akiingia kwa hii watu ambaye hata kufaa hawajui, ni likely tukose kumuona na tuwagonge na tugonge Yesu. Sasa hapo ukigongana na Yesu ni kupumzika. Ndiposa hatudharau mtu hata mdogo. Amen. Yeah. Siku moja msichana wa shule alikuja akiwa na uniform akasema, nimetumwa na Bwana nitolee hii mkutano ujumbe. Watu wengi walimkataza wakasema, msichana wa shule, maliza shule kwanza. Lakini nilipoambiwa nilisema aje hapa haraka, kakakuja haraka hapa. Nikakwambia Bwana amekutuma hii microphone ndiye hii, sema. Na yeye ndiye alinimalizia madeni yote. Alisema nimeambiwa niwafanyie kelele. Mnakaa hapa mmejaza pesa kwa mifuko na nyumba yangu inafungwa. Nilikuwa nimeitisha watu pesa sana na walitoa shilingi sijui 3,000. Na tulikuwa tunatakana 30 something thousand. Alifanya kelele. Hata hakumaliza. Hapa ilikuwa nearly 100,000. Imeletwa kwa madhabahu. Msichana wa shule.
Kuanzia hapo nikajifundisha sitacheza tena na Yesu anaweza kuamua kuingia your daughter na ni mdogo, anaweza kuingia your son na si wa tabia nzuri vile, lakini Yesu sio mwenye watu. Akiona aingie kijana anafutaka bangi, what is that to you? Aingie. Standard zetu sio zake. Amen. Yeah, kuna watu waliingia ndani yao hapa kwa Bible, unaona hangeingia. Lakini sasa ndiye mwenye hawa. Sasa unafikiria alikuwa anafanya nini ndani ya Rahab? Yule kahaba. Yesu alikuwa anafanya nini ndani ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kumbuka hiyo watu wote wako kwa Bible hawakuwa very straight. Alikuwa anafanya nini ndani yao? Anaingia ndani ya Samson. Si angetafuta mtu mwingine iko na adabu. Amen. Kwa hivyo ambia jirani, najua Yesu anaweza kuingia ndani yako. Let us respect one another. Kwanza akiingia ndani ya maid ndiyo matatizo. Unajua tumaid twingi tunafikirianga hatuna akili. Wewe uko na akili. Kwanza wewe kwanza ukikuta kameosha shona mikono. Wewe hauna akili. Hiyo sio akili. Hiyo ni kisomo. Hakuenda shule kusomea hizo vitu. Lakini akili anazo. Mtu anatembea na miguu miwili na amevaa skati na ni mwanamke, eko na hizi. Mtu hana akili anatoanga zote. Si ni kweli ama si kweli? Yes. Lakini sasa Yesu ameamua kuingia kamaid, kana kuambia mama mwenye nyumba, nimetumwa na Yesu. Kabla haja kutuma kwangu, akutume kwenu. Mkatafute pesa ya school fees. Nyamasa. Ama unamwambia kama Nigerians, nonsense. Bila kujua umeambia nani nonsense? Yesu mwenyewe. Ni Yesu ameamua kuingia kamutu hakaogi. Na by the way kuoga. Sasa tukiangalia wewe na huko ndani, nani ambaye hapa ni mzuri? Hauonangi hata mtu akipelekwa theater vile hao wajamaa wanajifunika. Watakufa na harufu. Sisi zote huko ndani si kuzuri. Na ndio Yesu ameingia. Ama Yesu ako wapi? Alafu unakuja ameingia mtu hapa na mnafanana ndani. Of course tunafanana zote ndani. It doesn't matter what you ate or what you didn't eat. Wacha niwashe hiyo maneno. Lakini ni kweli. Job chapter 7. Ayubu sura ya 7. Mstari wa 13. Job chapter 7 verse 13. Biblia inasema, hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo. Sasa tuone waizi wanaanza wapi kwa kitanda. Kama mtu ameibiwa vitu, organization ilianza kwenye mahali inaitwa headquarter yako na Mungu, bedroom. Officially, room yako ya ndani ndio mnakutana na Mungu wako. Kwa hivyo it is the same room that the devil comes. Ni Yesu alisema ama hakusema? Alisema ukitaka kuomba ingia chumba chako cha ndani. Chumba cha ndani ni nini inakuanga huko? Ni kitanda. Huko ndio unalala. Ingia chumba chako cha ndani, funga mlango. Alafu muombe Mungu aliye sirini, na huyo Mungu aliye sirini atakuja kukulipa hapo sirini. So it means hata Mungu akikuja anakujanga hapo. Hakujangi kisha. Kisha ni sisi na tubu zetu. Table room ni sisi na mikutano yetu na marafiki wetu. Lakini chumba cha kulala ni nyinyi na Mungu. Lakini ukiangalia duniani, chumba cha kulala imekuwa neglected. Alafu tumetilia mkazo sana table room kwa sababu watu wataona, na kitchen kwa sababu iko na watu. We have neglected that headquarter of you and your God, the inner room. Naye Ayubu akasema, niliona vile nimeteseka nikaenda kwa bedroom kuomba. Na Ayubu was married. So hiyo bedroom yao hata kama alikuwa na wife, it was his altar. It was his place of prayer. Watu na wadada, your bed is your altar. Unaona vile kitanda kimekaa kama ile meza ya Ya temple. That is your place of altar. That is where you meet either God or the devil or people. Ni wewe utaamua. Kama kuna simu zingine mtu akinipigia nikiona ni nani, naondoka kwa bedroom kwa sababu ya sensitivity ya bedroom yangu. Siwezi kuongea na wao hapo kwa sababu hawaongei vizuri. Naenda kuwasikiza table room. Ninaambianga my wife maneno kama hayo, na namwambia simu ya fulani siwezi kuishukulia hapa, wacha tuende kwa table room. Ninaona ananiangalia na maswali, lakini because I know how they speak, wataniharibia madhabahu. Na wapeleka kwa table room. So table room hata akiongea nini, hiyo ni room ya watu, aongee vile anataka. Sasa shida yako ni kwamba unaongea kwa bedroom yako, simu zote mpaka simu za your former ya, hamumalizi? Wamekataa kumaliza, lakini wanajua ninamaanisha nini. Huko ni mahali pa kuongea na yeye. Leave them alone. Enda mahali pengine. Utaharibu temperature ya rumu hiyo na itakusumbua. So Job anasema, nilisema kitanda changu kitanituza moyo. Kwa hivyo kitanda ni eneo ambaye kama moyo umesumbuka, we go to the bedroom and return peace to our hearts. And peace is one of the important things that can be stolen from you in the night. Peace. Haya, maradhi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Kasema nikijifunika na mablanketi zangu, I'll be okay. Verse 14. Ndipo unitishapo na ndoto. Hapo ndipo ndoto za kutisha zilikuja. Kwa hivyo tunajua sio Mungu alileta. Ayubu alisema ni Mungu ameleta. Lakini sisi tunajua ni nani alileta. Shetani aliomba ruhusa, akasema naomba niende nitese Ayubu. Akaambiwa mtese lakini usimguze. Njia moja alitumia kutesa Ayubu ni kuattack him in dreams. Na Biblia inasema ya kwamba unitishapo kwa ndoto na kutinitia hofu kwa maono. Kwa hivyo wakati Ayubu alipelekwa kwenye ndoto, alinyang'anywa chochote kizuri alicho nacho kwenye kitanda chake. Hapo ndipo walimumalizia. Hata afadhali hivyo walikuwa wamempiga na huko nje, lakini walipomaliza kwenye bedroom, he had no other place to go. In fact, unatakana utengeneze bedroom yako kuwa your nini? Pastor Mora, liulilo ni nini? Yeah? Is it your refuge? Is it your Kiswahili ni nini? Yeah? Kimbilio. Lazima utengeneze bedroom yako iwe kimbilio, ya kwamba hata ukipata changamoto kanisani, you have somewhere you can go and feel peace. It is the bedroom. Na bedroom ndio iwe na peace, lazima wewe mwenyewe deliberately uiorganize iwe mahali pako na Mungu. Kwa sababu sasa kunaweza kuharibika town. That's the only place. Na kwa hivyo wakati mnaona kunatokea vita Afrika, watu wote wanahama, wanabeba godoro, they have been finished. Ni kumaliza watu hivyo. Maana hizo sehemu zao za siri za kuombea Mungu na kuongea na Mungu zimehama, wamehamisha. These people have no peace in life. Ni kama Mungu amewaondokea. Everything is finished. Na ndio unaona hata ukitaka kwenda ng'ambo, uende kwa embassy. Nimeenda embassy nyingi wanatuulizanga hiyo swali. Utalala wapi? Bedroom. When you go there, bedroom, uende wapi? Sasa ukiwaambia nikifika huko Mungu ataniambia visa ku, lazima uambie utalala wapi, alafu wanakuambia tuambie jina ya hoteli hiyo. Ehe, tuonyeshe umebook. Aha, hauja book eh. Hata wakati tulikuwa tunapeleka watu Israel, tulikuwa tunaulizwa kule kwa embassy tuonyeshane watalala wapi. Tunaonyeshana hoteli zile zote watalala na booking zao, na wana confirm, wanapiga simu huko. Kuna watu wamebook wanaitwa fulani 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 fulani, wanasema ndio tunapewa visa. It's very important. Na kwa hivyo mtu yule ambaye anakufanyia kelele kwa simu ukiwa kwa bedroom, he is doing both a physical act and a spiritual act.
Ya kiroho ni kwamba anakuharibia. Especially kama unajua sister fulani na brother fulani wanapenda mshene na muhahi. Hiyo ni nini na nini? Wanapenda gossip na wanapenda kiberebere na mambo mengine. Hawa unachukua simu yao kwa kitchen. Hii jira jira. Aya, yeah. Hiyo sio bedroom. It's a room. Kwa sababu hiyo kitu ni itaharibu mahali unaombea hapo kwa bedroom yako. That's not a place to take any phone. Kuna simu unaona inapigwa. You move. Maana unajua ni landlord na unajua ile majina anaitananga. Unaenda mpaka kwa table. Ithe wa Maina ndukarakare. Kila wacha aseme hivyo sasa kwa table. Nyamaza kwa table. Lakini si kwa bedroom. I hope sasa tumeshika mambo ya kitanda ni serious. Very serious spiritually. Kama Yesu mwenyewe aliiaddress akasema hivyo. Na akasema shida yake kubwa hakuwa na kitanda yeye mwenyewe. Mwana wa Adam hana pa kuweka kichwa. So it means it's important. So Ayubu anasema mimi nilienda kwa kitanda changu nikidhani ya kwamba katika kitanda nitapata amani. Wacha nitafute hiyo maneno kwa Kiingereza. 7 verse 13. When I say my bed shall comfort me, my couch shall ease my complaint. Si Ayubu anatupatia secret ya mambo mawili, ya kwamba your bed can become a source of your comfort in life from what you have faced in the world. Your bed can solve it. Number two, akasema my couch, yani kitanda changu mahali nalalia, shall ease my complaint. Ile complaint zote zimekuwa nazo mchana, they can be solved on my bed. That is why your bed is the best place to solve your complaints, your discomforts, your challenges, unless umeharibu hiyo kitu kwa kufanyiana kelele. Wale mumeoa, kitanda si mahali pa kuchokozea mke wako, mnaanzana hapo mpaka mnakaa chini. Tashokera uguauga. Rudia hivyo umesema. Hapana. Kama unataka uchokozi, mkimaliza kukula chokoza. Lakini huwezi kuchokozea pale. So the bed can comfort me. The bed can also do what? Ease my complaint. Verse 14. Then you scare me with the dreams. Sasa ndio shetani anakuja kusikia somebody with the dreams. Any dream that comes to scare you, before you say it is God, make sure you know it is him. You terrify me through visions. Kwa hivyo ndoto za kuleta scaring na visions za kuleta mtu anakuwa terrified, they are brought by the enemy. When now you are terrified and you are shaken, they disarm you. They remove everything that you are holding. Of course, kuna mambo mengi ningesema mchana wa leo kuhusu vitu vile zinaibiwa usiku. Lakini ujue hata silaha zile tunafaa, it is spiritual, it is not physical. They can be stolen. Hii protection ya kifua, it can be stolen. Dari ya kifua. Hii kofia ya wokovu can be stolen. Viatu vinaweza kuibiwa kwa sababu ya material yake. Material yake ni ya ngozi ya pomboo, ndio tuliona katika Biblia. That is the badger skin. Badger skin ndio toughest. Ukivaa viatu vya badger, hata ukienda kwa mawe hairaruki. And that is the spiritual shoes we wear. Imagine. And you are sleeping with them. But maana hatutoi. Alafu shetani anakuja, anakuingilia kwa ndoto, anakusubua, unatolewa viatu. Unakuja town bila viatu. What is the effect of coming to town without shoes? Think it, think it. Hata hapa panda stairs bila shoes. Itakuwa na problem nyingi. Hiyo ndio itakuwa mwanzo yako ya infections. Utakuwa na matatizo mengi. You'll be hurt. You'll be injured. It will be difficult for you to carry anything. So viatu vinaweza kuibiwa. Inaweza kuibiwa mshipi. Mimi nasikianga tudemon tungine ni tu expert tu kufungua Wakristo mshipi.
Kakifaulu, unajua sasa wacheni kufikiria mshipi. Wengi wenu hapa nguo zile mmevaa hazina mshipi, si ndio? Wengi wenu nguo zenu hazina mishipi. Lakini fikiria Old Testament, nguo zote zilikuwa na mishipi kwa sababu wanaume na wanawake walikuwa na first cut. Si hata David alikuwa na skirt siku zile wanasema ana dance. Hizo mshipi ilikuwa biashara kubwa hapa duniani, biashara ya mishipi. It was a big business. Then isemekane umepoteza mshipi, sasa itabidi uende hivi, unashikilia nguo mbele na nyuma. A very embarrassing situation. Na hata wanajeshi wakienda kupigana, the first thing they cut is the belt. Ukikata mshipi hivi, pesa zote zinamwagika nje, maana pesa zilikuwa zinawekwa kwa mishipi, zinaingizwa ndani. Hata mfalme alikuwa na mshipi hapa amejaza pesa, anapea yule anapenda. So the belt was so important. Sasa belt zetu zile tumepewa na Yesu, they can be stolen in the night. Once it is stolen, it becomes very hard for you to keep your clothes. Yani inakuwa ngumu sana wewe kutoingia kwa scandal. Inakuwa very easy to enter into a scandal, into a problem that will shame you, that will cause you to be naked. Verse 14. Verse 15, sorry. So that, angalia, ukisha kutwa na shetani kwa kitanda chako katika mambo ya ndoto za kuhofisha na maono ya kufanya uogope, what is the physical effect of that attack on your bed? Anasema vizuri, nafsi yangu huchagua kunyongwa. Suicidal thoughts and tendencies, they come from the bed. Ukishindwa kwenye kitanda, utataka kujiua. Watu wale wote mnaonanga tukisema kwa madhabahu wakuje wanasikia kujinyonga, wanashindangwa kwenye kitanda chao. Then during the day they want to die. They want to kill themselves. Nafsi yangu huchagua kunyongwa na ninachagua kifo kuliko maumivu hayo yangu haya. And you make a choice of dying. Ukisikia kitu kinataka ukufe, you have been defeated on your bed. Look at your bedroom. Think of how you slept. Did you pray in that bed? Kuna kitu kibaya umeleta katika bedroom yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata vitu vingine ukipewa na watu, wacha kwenda kuweka kwa bedroom. Weka kwa room nyingine ilale siku mbili ufikirie. Isipokuwa uwe unakaa ile inaitwa bed sita. Nawe kwa sababu unakaa bed sita, lazima uombe Mungu sana, maana yote ni bedroom kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yote ni bedroom. Nilikuwa nakaa kama hiyo mpaka nikaambia Mungu siku moja, si Yesu ulisema tuingie room ya ndani? Room ya ndani sasa hapa nitaingia wapi? Naomba unibariki. Na niliposema amen nikafikiria sasa naweza kupata wapi pesa ya kuwa na room nyingine. Lakini within only 3 days watu walikuja wakaniambia tumepata nyumba nzuri sana yeye ya kukaa mtu kama wewe. And that is how I got a double room. Walinionyesha nyumba inalipwa tu kama hiyo, lakini iko na room ngapi? Mbili. Sasa nikawa na inner room na outer room. Nikaambia ndugu yangu tulikuwa tunahubiri naye, nikamwambia nimepata nyumba ya room mbili na wewe enda uombe. Akaniambia mimi pastor, niko na mke, niko na watoto, pesa zile tunapata ni kichache, lazima tukae kwa single room, maana sasa nikianza kusema tupate bedroom nyingine, what shall we do? Nikamwambia brother, niliomba akanipa, na yeye akaomba. Landlord ndiye alikuja akamwambia, umeona neighbor ametoka? Akasema nimeona ametoka. Mimi nafikiria kwa sababu wewe ni mtu wako na family, hiyo hiyo pesa unalipa unilipe, lakini utoboe mlango hapa tufunge hii. That is how ushirika alikuja, naona anatetemeka. Nikamuuliza unatetemeka kwa nini? Akaniambia ni shuhuda moto moto. Nikamwambia shuhudia. Akasema ndugu na wadada, landlord alikuja akasema tubomoe mlango, na walishabomoa, walibomoa spidi. Akapata double room. Nimeongea kwa niaba ya wale wanakaa ka single room, na pengine umegawana kama mimi na curtain. Curtain hapana, ina room. Hiyo ni room moja. Bwana Yesu asifiwe. Verse 16 anasemaje? Ninadhoofika, sitaishi siku zote. Kiingereza kinasema I loathe it, kudharau life.
Kama kitandani chako si kuzuri, you will hate life. Ndio unaona jioni, mnaona vile jioni tunasongamana kwa barabara. Tunaenda wapi? Kwa kitanda, ndugu zangu. Hakuna mahali pengine tunaenda. Kila mtu ukimwambia mbona mmepanga laini kwa barabara, mnaelekea super highway, mnaelekea pande za Dandora, mnaelekea, everybody is going to where they will sleep. Alafu asubuhi tunajazana kwa barabara mpaka hawezi kufika hapa on time. Kama ulikuwa unashikilia kitanda ati ni bora tu ulale, shauri yako. Kitanda ndio life. Kitanda ndio ina dictate your spirituality. Kitanda ndio ina dictate your mental ability to handle and face the world without getting discouraged. Kwa hivyo nasema I loathe the world. Unashukia kila kitu. Kuna kitu unaona kizuri. I hate. Bwana Yesu asifiwe. Nasema I would not live always. Let me alone. My days are vanity. Kiona kwanza mtu hataki unaenda unamwambia, hey, Bwana asifiwe Mary. Wachana na mimi. Na mimi leo sitaki kuongea. Ni kitanda kiko na shida. Watu wale kitanda chao kiko na challenges. They don't like people. I think they like animals. Unamuongelesha unaona kabisa anakuambia can you go away. Unaenda kusalimia mtu anakuambia uone ni saa ngapi asubuhi, wachana na mimi. Kwa sababu kitanda chake si kizuri. Sasa na hiyo maneno nimewambia, ni vizuri kupeleka bibi ya wenyewe kwa kitanda chako na mzee wa wenyewe kwa kitanda chako. Ni vizuri kupeleka kwa kitanda chako mapornography? Hapana. Ni vizuri kufanyia kelele kwa bedroom? Hapana. Kwa sababu hapo ndipo life yako inatoka. And that's the Bible. Verse 16 amesema ninadhoofika. I wish you'd go and read it in mother tongue usikie the effect of the bedroom of Job. Na ni vile sina time ya kusoma bedroom ya Solomon ameandika juu yake, David ameandika juu yake, but we have a day again tomorrow. We can read here and there. Na wacha niwape listi ya vitu vile zinaweza kuibiwa. I give you a list. Can I begin with Hebrews 4:14? The things that can be stolen spiritually in the night. Pamoja na the full armor ambaye nimetaja hapo mbeleni. There are things that can be stolen. And one of them in verse 14, Hebrews 4:14. Seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our profession. Hiyo ndio kitu cha kwanza kinaweza kuibiwa. The ability to speak about Jesus without any fear. Ile uwezo ya kuungama ni ushuhuda. It's like ushuhuda. Kuweza mahali kwenda mahali unaambia watu na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi napenda Yesu. Hiyo kitu kinaweza kuibiwa. It can be stolen. Nitumie ile jina nitumie jana. It can be thievable. No iyike. It can be thievable. Hakuna kineno kama hicho kwa Kiingereza, lakini si tunaelewana hapa Kenya thievable ni nini? Yes, it can be thievable. It can be stolen. Kiswahili kinasema verse 14 inasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungano yetu, tushike sana. Kama Mungu amekupatia nguvu ya kutoa ushuhuda na kusimamia yeye na haufanyangi makosa, ushike sana, ushike hivi, because it can be taken away from you. Unajaribu kuongea juu ya Yesu, unasikia nguvu hakuna, maana umeshaibiwa. Hebrews 10:23 na repeat the same thing, ya kwamba let us hold fast, tushike sana. Hiyo ni Hebrews 10. Nilisema leo nitasoma mistari mingi. Na mulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke. Ushuhuda. Kama siku hizi watu wengi hawana ushuhuda. Hawawezi kukutolea ushuhuda hata waseme wako katika imani. Hawana maneno, imeibiwa na sinema. Na mulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Na Revelation 2:13 inatuambia kitu kingine kinaweza kuibiwa. List these things and find out whether they have already been stolen from you. Revelation chapter 2 verse 13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu. Ukipewa na Yesu na uwezo wa kutangaza jina lake, kusema jina la Yesu bila kuogopa, hiyo ni kipawa. It can be stolen mpaka unasema hiyo jina siku hizi it is not working for me. Na ndio unaona watu wengi wakati lilianza kuimbiwa ndio tulianza kuomba katika jina la Baba, la Mwana na la Roho. Kwa sababu hakuna mtu kwa Biblia aliomba hivyo, ni sisi tu tunaombanga hivyo. Kuna mtu hata mmoja aliomba hivyo? Mlisikia Simon Peter akimaliza maombi akasema, yote nimeomba katika jina la Baba. Aliomba hivyo? Nobody in the Bible did that. Lakini jina ukinyang'anywa, unajaribu kuleta matatu ndio iwe na nguvu zaidi. Na jina ni moja, la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na tuliambiwa tuwe tunaomba katika jina la nani? La Yesu. Lakini sasa utasikia watu wakiombea chai katika jina la Baba, la Mwana. Na mimi nataka niwaulize, nani aliombea chakula hivyo kwa Bible? Lakini naona ninyamaze nisilete controversy. Haleluya. Ni kweli ama si kweli? So jina la Yesu kinyang'anywa, utaanza maneno mengi ya kusema haleluya. Hata tukiomba tu useme yote nimeomba mbele ya Mungu itakuwa. Revelation chapter 3 verse 3. Another thing that can be stolen from you. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia. Yashike hayo, hold fast. What? You hold fast what you have received and what you have heard. Mahubiri kama hii nimehubiri hapa inaweza kuibiwa usiku. Hata semeni vizuri kwa YouTube, we congratulate them, na Facebook na zingine ambazo zina store mahubiri. Maana it is likely neno lile ambalo Mungu alitumia as a key of your life, shetani atafanya juu chini mchana na usiku aibe hiyo neno. Mchungaji Mwaura, tutolee mahali Yesu alipeana mfano akasema, mbegu ni mhubiri alihubiri, neno likaanguka kwa moyo wa mtu likaibiwa. Si kuna mahali iko hivyo Matthew, is it Matthew 13? Nataka tusomewe msikie. Hakuna kitu rahisi kuiba kama mahubiri ya mchana. Unaona hii mahubiri tunahubiri hapa mpaka mnarukaruka. Hofu yetu ni kwamba itaibiwa usiku. Ni vile hatuna shida kuambia, oi, na mshuke usiku itaibiwa. Maana wengine mtauliza, ni nini amesema itaibiwa, ni simu ama ni nini? Tunaona tunyama. Lakini sasa simu imeelewa. Mahubiri huwa inaibiwa. Na haibiwi yote. Ile bayabaya haibiwi. Ile isiyo ya kweli haibwi. Inaibwa ile ambayo ni the key to your life. That is the one that is stolen.
Amen. Mathayo 13 mstari wa 19 yasema kwa Kiswahili, kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua alilopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Unasikia Ibilisi mwenyewe ndiye anaibanga neno kwa watu wakilala usiku. And he comes in the night. Watu wengine hapa bila mahubiri mumesikiliza dunia hii, kama yote mungerudisha ndani yenu, you would be a force to reckon with here in the world. You would change everything. But it was stolen. Ukiona shetani amekuja kwa bedroom kukuattack, hata mupigane umshinde aende, mostly huwa wanatoka na kitu. Na hauwezi kujua wametoka na nini kama haujui ni vitu gani wanaweza kuiba. Sisi tunajua hapa Nairobi ukinoa hizi wataiba nini? Television. Wataiba simu. Ukiwaambia na kuna kaba ingine iko hapa na bebaka kuni nayo, wataiba. Hapana, unajua what they will steal. Kwa hivyo kuna vitu zingine uko nazo spiritually, the devil will not steal.
They will not help him. Anataka ile vitu ambayo ni very, very, very marketable. Na ni hizi. Hebrews chapter 3 verse 6 inasema your confidence can be stolen in the night. Mtu ambaye alikuwa very confident, unasema in the name of Jesus this and this will happen. Ukishughulikiwa kwa kitanda, you may change that narrative, uongee na njia ingine. Wadugu na wadada, tunaweza kusema kitu ifanyike na ifanyike ama ikose kufanyika. Amen. Ikikosa kufanyika msijali, itafanyika siku ingine. Wewe umeimbiwa. Ndio unaonaga mtu mjasiri sana kwa neno amepoa wa ghafla, ni kuimbiwa usiku kwa kitanda. Na especially ndio mhubiri mdogo aibiwe vitu kwa kitanda chake. The problem, shetani anakujanga kuwagonganisha na wife. Kwa sababu watu wengi wakigonganishwa na wife hawafanyiani kelele kitchen, table room. Kelele inapelekwa wapi? That is the beginning of being accessed by the enemy. Watu wanafanyiana kelele kwa bedroom. Kwanza kama mama anapiga duru kwa kitanda, oh, kwa bedroom, anataka kuniua. Ni uguo. Sasa hiyo bedroom itazaa hiyo kitu ya mtu alikuwa na moto amepoa, mtu alikuwa na nguvu zimekwisha. Let's look at the book of Titus chapter 1 verse 9. Tito sura ya kwanza mstari wa 9, kitabu ambacho kiliandikiwa Tito akiambiwa aende kule akaordain wazee wa kanisa wa Krete. Na Biblia inasema verse 9, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa. Wacha nisome kwa lugha ya Kiingereza, sorry. Wacha nisome kwa lugha ya King James Version. Titus 1 verse 9. Inasema hivi. Nafanya haraka haraka ndio nisipoteze muda. Holding fast the faithful word as he has been taught. Uwezo wa kukufundisha hapa. Uende kwa biashara ufanye vile nilifundisha. Uende nyumbani ufanye vile nilifundisha. Mavazi yako na nguo zako ubadilike kulingana na vile kulifundishwa. Is a gift. It can be stolen. Hizi ni vitu ambazo hatujui ni za dhamana, but that is what the devil comes to steal from you. Shetani hakuji kuiba wewe ati mambo ingine wewe unafikiria it can be stolen. It takes things that are precious in the Bible na zimeandikwa. Those things, hold fast, hold fast. 2 Timothy chapter 1 verse 9. 2 Timothy 1 inasemaje? 2 Timothy. Kweli nimesoma vizuri. Verse 9. Wakati ninasoma maandiko mengi ni changamoto. Yule mtu anawezana na maandiko mengi anaitwa daktari Edward, anaishika mpaka inashikika. Wacha kwanza tusome First Thessalonians chapter 5. Tuachana na hiyo ndio isinipotezee wakati nikitafuta verse 21. Inasema prove all things. Hold fast. Hold fast ni kusema shika na nguvu sana. That which is good. Sasa hapa Kenya we hold fast that which is evil, but that which is good. Tuseme kwa mfano hapa kuna dada anaitwa Jane. Tangu Jane aanze kuimba kwa kwaya, hamujawahi kuongea vile anaiba vizuri, vile ako punctual, vile Jane anajua kuvaa, vile Jane ako na moyo mzuri, lakini wacha siku ile Jane ataonekana amefanya kakosa saizi hii. We will hold it. Ne Jane kalia, ni kale Jane kalikuwa pale kwa kwaya. We hold fast bad things. We don't hold fast good things. Hata mhubiri mzuri akifanya kosa moja, hey, atashikwa fast mpaka anasikia ako mikononi mwa wananchi. But we don't hold fast good things.
Niliambiwa na Bwana hivi, ninataka kukupatia kazi na nitataka wafanyikazi wengi wafanye kazi. Akaniambia usiangalie pande ile baya ya washirika, utawashukia. Angalia pande ile nzuri. That is what I do. Even our pastors here, I look at their good side. Ukianza kuangalia bad side ya watu, utahubiri mansoro, hata mke utamwambia afanye nini? Yeah, saa moja utatakaza Bwana asifiwe. Mama ameenda, lakini mwito ni mimi nimeitwa. Amen. Utahubiri vile niliambiwa. Wahubiri wakifukuza bibi huwa wanahubiri kwa madhabahu na tuliambiwa na Kikuyu. Ũngĩona mũhunjia akĩhunjia no rũme no huria ndaka, mũtumia nĩ mũthiu. Ukiona mwanaume anahubiri kama ile dume anafanya hivi, haleluya, lazima shetani aende. Mama ameenda. Ayo Pastor Mwaura, unanisikia? Unaona mtu anahubiri na urume nyingi, unafikiria ni roho. Kumbe bibi yako nyumbani kwao. Proverbs 4:13. Mkamate sana. Nani anaambiwa kamatwe sana? Mkamate sana elimu. Sasa ni Solomon anasema vitu vile ukipokea ukamate sana. Pokea, kamata sana elimu. Usimwache aende zake, mshike. Maana yeye ndiye life yako, ndiye uzima yako. Ukiona mtoto amekuwa mjinga ghafla, muulize aliota ndoto gani, aliimbiwa. Shetani anaweza kukuimba atoe elimu ndani yako, uwe jinga ambaye haielewi. Unajaribu hata kukumbuka, unasema hakuna kitu nakumbuka. Nimewahi kuona watoto kwa darasa. Niliitwa shule moja Kitale, wakaniambia hii shule yetu tunasoma vizuri, mock ndiye tunakuanga number 1 kwa district. Everything except the main exam. Shule yetu ndiyo inakuanga. Our school is last. So what I went there for prayer. Ndio nilishika ile spirit inakujanga usiku ule, ndio mtihani ufanywe kesho. Na hii usiku ndio kesho uende interview. Please, I advise you ulale mchana, uamke usiku. Hapo ndipo exchange inafanyangwa. Spiritual husband anakuja usiku ule, kesho unaenda embassy ya America. Mnaenda mkiwa wawili, maana wawili wakifanya hizo maneno wamekuwa mwili mmoja. Unaenda kwa embassy mkiwa wawili, mzungu anakuangalia, anaona watu tu ndani ya mmoja. Mbona hakikuji siku hii ingine, kinakuja the night. The night before is when spiritual operations are done. Habari ya kuua firstborn Egypt ilifanywa lini? The night before they left. Haifanyangwi at many nights, the night before. Hata Operation Sunday Service inafanyangwa Saturday night. Saturday night ndio tutashinda kesho ama tushindwe. So Saturday night ni very important kujua mhubiri anafanya nini. Amelala namna gani? Imeendaje? Because he will be defeated or he will not. According to his bed on Saturday night. Job 27 verse 6. Mumeshoka ama niendelee? Ya, unajua sasa singetaka kuwashokesha na hii ni mambo tunaweza kusoma siku nyingi. Job 27 verse 6. Kitu kingine kinaweza kuimbiwa, haki yangu naishika sana, haki yangu naishika sana. What can be stolen? Righteousness is stealable. It can be stolen. Kuna watu very righteous. Mtu amekubalika na Mungu kabisa, halafu hiyo kitu inaibiwa usiku. Unaamuka asubuhi, unasikia ile maneno iko kwa moyo ni maneno ya rapist, na wewe ni mtu mzuri. It was stolen in the night. Na shaitani anaitwa inzi kwenye Agano Jipya, wakati wanasema jina legion, kwenye Greek wanaipea jina the same, legion na inzi, it is the same. Kwa hivyo shetani akikuja arad on you, anakuashia takataka zile amekuja nazo na anachukua za kwako, vitu za kwako. It is like mosquito, inachukua damu yako na inakuashia. Katika mosquito there is an exchange. Malaria, damu inaenda. Maana ukishika mosquito ufinye, siko na damu, na wewe uko na malaria. So shetani akiradi kwako akushinde, Atakuachia vitu za kwake. Kwa hivyo you have to, utakuwa na kabattle kama ka 2 weeks or 3 weeks ya kuondoa hizo vitu amelete. Na kuna battle ile kubwa ya kurudisha kile alichukua. Battles that sometimes we fight for a lifetime. Kwa hivyo if you are righteous, hold it fast. Na mnakumbuka hata Job chapter 2 verse 3 inasema Job is still holding fast to his integrity. Huyo ni Mungu alisema. Have you seen? Job is still holding integrity. Ni tabia mzuri hapa Nairobi. Tabia ya kuoa, kuolewa ni mzuri. Hiyo ni integrity. Integrity ndio inafanya vijana na wasichana wafanye harusi. Lakini kuna wakati kama sasa siku moja msichana aliniambia kwamba ile harusi ulikuwa unatupangia pastor lazima uicancel. Nikamwambia kumeendaje? Akaniambia nilitembea kwa kijana mambo ikaharibika. Kwa hivyo kulifanywa dhambi. Sasa kwa sababu ni washirika wetu, niliwaketisha chini nikipanga vile tutawafanyia harusi zile tunafanyanga za watu hao wengine. It's a pity that this happened. Lakini niliuliza hao wawili, usiku huo ndio mkutane, wewe dada uliota namna gani? Ananiambia niliona kimutu kinataka kunirepu usiku. Hiyo huyo ni dada. Ndugu naye alisemaje? Niliota kuna mama tumelala naye hapa kwa kitanda. Nilipomuona hivi nikastuka, nikaamka nikakuta hakuna. So both of them waliona usiku ya kwamba already shetani amepanga harusi na imekwi. Sasa na still wakaenda kukutana. Mimi nikiota hivyo siwezi kuenda hata kama ni embassy ikae. Ndagithii guthirira kuu na atia. Naenda kukushia huku kwa nini? Si hata nyinyi wengine hapa umewahi kuota ndoto na still ukapersist uende. What happened? Uliona fire? Yeah, tumeanza. Mimi hata mimi nimewahi kuota ndoto, ninaangalia hii ndoto imenikuta usiku, lakini nasema I will go to that meeting. Shetani apende asipende. Nilienda. Na mmoja yake ni meeting ile nilienda Mwanza. Hii usiku ndio twende kesho. Ai, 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 ai. Ile mambo nilikuwa naye sio mazuri. Ni vita nyingi. Nilikuwa ninaona kule niko ni mahali watu wanaiba dance na mimi siendagi kuiba dance. Naona wadada wakitingiza huko nyuma wakirudi reverse hivi. Na ni ndoto. Alafu kesho tunaenda Mwanza. Ai. Nikafikiri nikaishida katika jina la Yesu, tukaenda Mwanza. Hakuna mtu alitaka kuniona Mwanza. Nimefika huko nimeambia wachungaji, wachungaji sikutane. Wakasema kwanza nunua chai. Niliambia mke wangu kesho saa 11 barabara turudi Nairobi. Na watu wametuaga, endeni Mwanza, Mungu awe na nyinyi. Saa 11 tulikuwa hapa tukifanya ibada ya jioni. Mpaka mtu akauliza ni yeye ama ni ghost. Nikasema ni mimi. Merudi. Hiyo safari Mungu alikuwa amecancel. Ilikuwa already niko under attack na mimi sikujua. So now I'm careful than before. Ya mwisho ndio tuachane ni Ezekiel chapter 6 verse chapter 16 verse 9. Hiyo muende naye mjisomee vizuri kwa sababu sina time ya kuisoma. Lakini nawapatia tu clues then we finish. Ezekiel chapter 16. Nilisikia mlifundishwa siku ingine hapa mkaambiwa Ezekiel 16 inaongea vile Mungu huwa ana prepare his people so that he can anoint them and use them. Process inaanza born again. Kuanzia mwanzo vile mtu anazaliwa, vile anaenda, vile anaenda, inaenda hivyo. Inasema vile unaoshwa katika damu. If you look at verse 13, inasema hivi. Hiyo yote ukisoma huko juu, nakedness, vile mtu alikuwa, vile ulifanywa na Mungu covenant. Alafu inafika mahali unapewa vitu. Hapo ndipo ningependa tusome. Verse 13 inasema, you were decked with gold and silver. Naona? Mtu akikuja kwa Mungu, kuna vitu, kuna majewels unawekwa kwa mwili. And they are very, very expensive in the world. Ndiposa tukizika mtu kwa kaburi, tunamuzika na maombi kwa sababu mwili itakuja kuibiwa usiku.
Ikatolewe vitu vile vyote vya zamani zimewekwa ndani na Mungu. Na diposa mnaona hata watakatifu hawachezi na kuzika mtu mtakatifu, kwa sababu wanajua ile operation inaweza kufanywa hapo ni baya. Na kwa sababu mtu anawekwa vitu nyingi, hizi vitu unawekwa nyingi, ndizo zinafanya uondokewe njia, ndizo zinafanya ukisema kitu ifanyike inafanyika, ndizo zinasema wewe ni mkubwa kiasi gani in the spiritual realms. Kwa sababu kwa ulimwengu wa kiroho hatufanani. Kuna wakubwa, kuna wadogo, kuna watu wana shine. Na mtu anavalishwa nguo ya nini? Ya material, ya fine linen. Hiyo sasa mnajua hata New Testament inasema we are not naked. Tukikuja kwa Yesu, kila mtu hapa ameokoka, umevalishwa nguo ya linen. Linen ni tofauti na cotton na ni tofauti na wool. Na nguo za linen, they are not very popular here in the world, but material ya nguo ya mbinguni ni linen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguo mashaitani inaweza kushika pande yako ya mbele na ingine ishike nyuma wa kutoa hiyo nguo. Na hiyo struggle you will remember it. Kwanza ukiona umekatakatwa asubuhi, ni nguo ilikuwa inatolewa, hakuna kitu kingine wanaweza kukata naye, ni kutolewa manguo. Nasema mimi nimeamka nikakuta niko na injuries kwa mwili. Kwani ulikuwa unafikiria utatolewa nguo pole pole? Na ndio nguo itolewe lazima iwe kuna kitu ilichangia wakuje waibe nguo. Kuanzia hapo ikitolewa, unakuja hapa town unasema ni sawa hata kama watu wanasema tusikunywe pombe. Nilisema hii mafikira imekuwa mingi. Nipige moja ni hata kama wewe ni mwanamke mzuri, ufike hapa town na hauna ile nguo imeimbiwa. Mtu anakunywaga hapa town tu mahali umezoea. Unapiga taska moja. Unaona mbele. Na unasema na mwambie pastor tubu ni yangu na mwili ni yangu, naweza kuipeleka kule nataka. Mama hana nguo, imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kwa nini watu wakitolewa nguo wanainukia pastor. Nafikiria wanainukia pastor kwa sababu ndiye alifanya wavalishwe. Ni pastor tu wanainukia. And silk and embroidered work. Sijui kama tutasoma hii nisikie kwa Kiswahili inasemaje. Ezekiel 16 kuanzia hapo verse 9. Yeah. Kisha nikakuosha kwa maji, naam nilikuosha. Sorry, 13, wacha tusome 13. Ni time sina ya kusoma hiyo yote, lakini hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kasi ya taraza. Embroidered work ni kusema kuna vitu mtu anavalishwa zinakaa kama zimetengenezwa na mikono ya wanawake wale werefu wa zamani walikuwa wanafanya embroidery work. Embroidery work yani kurembesha. Hivyo ndivyo watoto wa Mungu wanakaa. Hata watu wale wameokoka kutoka kwa shetani, nilikuwa naongea na wao wakasema, wale Wakristo wazuri wanakuanga wamewekwa decorations. Tunawaangalia hivi, unaona huko anatoa rangi ya blue, huko kwa kifua anatoa rangi nyingine, hapo anakaa kama rainbow. That is what they say. That's what they say. Watu wanakuanga warembo kweli kweli until kimondo gĩũke ũtukũ. Na Biblia inasema you ate fine flour. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta. These are spiritual foods. Wakati unakuja kwa ibada unasikia, unaenda nyumbani ukiwa umefurahi, ni kukula mafuta mazuri, ni kukula unga mzuri na asali na oil. Nawe ulikuwa mzuri mno ukafanikiwa hata ukafikiria hali ya kifalme. Na ukishafanikiwa kukua decorated hivyo, sasa in the spiritual realms you become a king. Si Biblia inasema hivyo kwenye kitabu cha Revelation? We are a kingdom of priests and kings. Kuna watu zile decoration Mungu amewapa, you are a king.
Even if you are not recognized in the physical world, in the spiritual realms, you are a king. Kwa hivyo ukisema na jambo fulani na kusiwe na strike Kenya, unaona wameombea, unashindwa why did they hear my prayer? You are a king in the spirit. Hapa kuna watu ma king in the spirit. Akisema jambo fulani kwetu nyumbani nimesimamisha, linasimama. Kwanza ukisikia family imesema kutakuwa na mkutano, useme hapana, iwe wewe ni king. Nani mwingine anaweza kusimamisha family meeting isipokuwa wewe na maombi? Hata ukiambiwa na mtu fulani atakufa, sema hapana, sisi hatuko ready, asikufe, uone amerudi, then you are a king. That's how we know we are king, we are a king, we are a priest. Na ukifika king, ile anointing ndio sifa zako zinaenea, unaanza kuwa famous in the church, famous among the Christians. Unajulikana kanisani, unajulikana kwa ministry. You now have gone far. Unajulikana kwenu. Na kile kilicho na mwanzo